Nilikuwa na wazo langu, nimeibiwa idea yangu, nimeibiwa si wimbo wangu. Hapana, wewe hauko smart. Haiwezekani una wazo alafu hujaanza kulifanyia kazi, hujalisajili, hauna mamlaka nalo, unakwenda kumsimulia mtu mwingine ambaye ni tajiri kwamba eti awekeze kwenye hilo wazo lako. Hauna kampuni, hauna chochote kile. Sikia nikwambie, hilo wazo lako atalitumia tu. Ndio maana kuna moja kati ya rafiki yangu mmoja alipeleka wazo lake kwa tajiri mmoja, hajalisajili wala nini, akashangaa tajiri amekaa kimya na lile wazo linafanyiwa kazi na mtu mwingine ambaye ni partner na yule tajiri. Unajifunza nini hapo? Maana ni kwamba wewe una idea yako, sio idea ya kipindi cha redio. Tengeneza idea yako, ianze kufanya kazi, isajili, kuwa na mamlaka nayo, imiliki, ili ukienda kwa mtu mwingine kumsimulia ile idea ambaye unahitaji awe mwekezaji akaitumia, unaweza ukampeleka mahakamani ukamshtaki. Kwa nini? Kwa sababu unamiliki hilo wazo lako, unamiliki kipindi chako. Huwezi kwenda kuongea wazo lako ambao ni idea yako kwa mtu tu bila kulimiliki hilo wazo. Hakuna anayemiliki wazo mpaka yule ambaye ameliingiza wazo lake katika mfumo wa kisheria. Huo ndio kweli.